Okay. Basi kutokana na maoni ya watu wengi sana na maswali kuwa mengi, wanauliza vipi, mbona kwenye movie za Kihindi hatukuoni wala tusikii chochote kile kwenye movie za Kihindi? Basi nasema leo hatimaye kile kilio kinafutwa machozi rasmi. Hii ni picha mpya kabisa ambayo nitapita nayo mwenyewe, The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, inakwenda kwa jina la Pinjara Khoobsurati, ikiwa na maana uzuri wa gereza, uzuri wa ngome. Tumezoea kwamba gerezani ni sehemu ya mateso, Lakini mtu anasifia, anakwambia uzuri wa gereza. Inakuwaje kuwaje hiyo? Basi soon itakuwa sokoni na The Supernatural Voice, Voice of Africa, the King of Voice, atapita nayo mdogo mdogo ili aweze kukuburudisha zaidi. Sauti fulani vya amazing.
तेरे मुझको ना रहना साथ मेरे, ले जा मुझे, ले जा मुझे। तेरे मेरे दरमियाँ है बात
Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 210 ya Love and Secret, yani mbili moja zilo ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Nikukumbushe kitu kimoja, hii ndio nambari ya kibiashara. Usije ukahadaika wakakwambia tupigie tukutumie, na wewe ukaamua kutuma pesa, jua kwamba imekula kwako. Basi bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimeziandaa kwenye package ya burudani ya 210 ya Love and Secret, yani mbili moja zilo ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol. Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo walikuwa wanajaribu kubadilishana. Huyu kamchukua Duygu, mwingine anabaki na mwili wa Ali.
Vay be.
Anamwambia, yani sikutegemea kwamba mtu maarufu kama huyu Ali atakufa kirahisi hivi.
Ali Hüroğlu
Tena anakufa kwa sababu ya msichana.
öldürülecekti demek.
İstediğini aldın işte Necmi.
Anaambia umeshapata ulichotaka Nejim, si ndio?
Ali Hüroğlu'nun cesedini
Nimekuletea maiti ya Ali hapa. Kwa hiyo nahisi biashara yetu imeshaishia hapa.
Nasıl yapabilirsin?
Anawezaje kufanya hivi lakini? Kwa nini ameweza kumuua? Akamwambia shemeji, subiri kwanza. Hebu tulia.
Tamam.
Hii ni sehemu salama sana. Hebu baki kwanza hapa.
Vedat sen nereye gittin?
Aliweza kumfungia ndani. Veda, tunafanya nini lakini? Usifunge mlango, fungua. Vedat alifunga mlango kisha akachomoa pipe. Sijui anaenda kufanya nini. Mimi sijui, lakini ngoja tushuhudie. Basi Nejim kwa kujiamini zaidi akawa anamsogelea pilot.
Kızı kurtardın da
Anamwambia umemwokoa binti, hongera.
senin de cezan lazım.
Lakini bado unahitaji adhabu. Unatakiwa upate adhabu bado. Alimsogelea kwa kujiamini zaidi kwa sababu Duygu tayari ameshaondoka, yupo hapa. Anambia vipi hivi huwa unaogopa mizimu Nejim?
Lerden kork.
Unaogopa mizimu mtu ambaye amekufa akikutokea?
Korkmanın vakti.
Akamwambia ni muda wa kuogopa sasa. Mwamba kumbe bwana alikuwa hajakufa wala nini. Ilikuwa ni mpango tu ambao umepangwa. Akagusa, oya brother, just turn back. Ila nageuka.
Vedat aç kapıyı!
Anaita kumilio risasi tu inasikika. Moto umeshaanza kuwashwa huko. Sisi na Duygu hatujui nini ambacho kinaendelea kwa sababu tumefungiwa. Lakini sisi tumetoka tunakuja kushuhudia tena huko.
Aramıza tekrar hoş geldin.
Anaambia karibu mwalimu, karibu katika mzunguko wetu ule ule.
Öte
Milio ya risasi inasikika, wanashambuliana.
Duyguyu kaçırdı şerefsiz Necmi.
Sasa mpango ulikuwa hivi, anamwambia lazima nikuue kwa sababu Nejim anataka mwili wako niweze kumuokoa Duygu.
Bunda da senin ölmen.
Tunakumbushwa mambo yalikuwaje. Lakini alijikuta anashindwa kumuua, alishusha bastola chini.
Ama ben ne seni
Alimwambia siwezi kukuua wewe wala siwezi kumpoteza Duygu.
ne de Duygu.
Mwalimu Ali anambia basi sawa, tutampelekea kile kitu ambacho anakihitaji.
Ona o zaman.
Naambia ndio hivyo. Kwa hiyo aliicheza mchezo kufanya kama amemuua, kumbe mtu alikuwa ni mzima. Kwa hiyo tunaendelea nao saizi. Mwambia pilot, fungua mlango tafadhali. Nini unafanya lakini? Milio ya risasi inasikika pande zote mbili.
Kaçırmakla
Anaambia ulifanya kosa kubwa sana Nejim.
seni yaptın ne?
Yaani kumchukua Duygu ni bonge moja la kosa mtu wangu. Leo hapo utoki salama kama kawaida yake, mzee wa tambo. Yaani anapiga risasi huko anatupa na maneno pia. Na kweli watu wanazidi kupungua upande wa Nejim. Hapa kuna mtu tatu yani ndani ya truck moja. Tunaweza tukaita Three Brothers. Zinapigwa risasi kweli kweli. Watu wanazidi kupungua mmoja baada ya mwingine. Wanazidi kupotea tu. Hatimaye gari inakuja inaamua kumtorosha. Nejim anaamua kutoroka. Anaambia wanakimbia hao. Wanakimbia mwalimu, rudi, hakuna kwenda. Unaweza kupigwa risasi. Na kweli bwana, zilimiminwa nyingi sana. Light angetokea tu basi angekuwa ameshakoga za kifua hizo. Zilimiminwa njugu kweli kweli, ilibidi wazisikilizie kwanza. Alafu kisha waliwasha gari na kuondoka. Wanafanikiwa kutoroka. Anasema wanakimbia wale, lakini ilikuwa ni too late. Piga risasi lakini ilikuwa ni hewani tu, haikuweza kumpata yeyote kati yao. Basi mara Duygu anasikia kimya, anajua basi wakina pilot pia wameshauliwa, maana anajua Ali amekufa. Ilibidi arudi nyuma na kuanza kujihami. Chukua kafimbo fulani hivi, yani akija japo ajaribu kupambana nao. Anashangaa kumwona pilot anaingia. Alimwangalia anashindwa kummaliza yani. Wewe. Anampenda lakini kitendo ambacho alichofanya, alimuita Duygu. Alimsogelea hata kumkumbatia, alimwambia wewe muuaji wewe.
Öldürdüm.
Umemuua Mwalimu Ali. Kwani umefanya hivyo lakini?
Ali Hoca, Ali Hoca.
Unazidi kumuua Mwalimu Ali? Wewe. Wewe ni muuaji.
Tanımıyor musun?
Unazidi kumuua Mwalimu Ali lakini. Akamwambia Duygu. Alishangaa ameitwa, marehemu anamuita. Anashangaa ni mzimu ama huyu alipigwa risasi huyo. Au unaota?
Ali Hoca.
Tunakumbuka kwamba Duygu anampenda sana Mwalimu Ali. Kabla ya kwenda kwa pilot, aliambia Mwalimu Ali, akamwambia hujakufa, uko salama wewe?
Sen ölmedin.
Hiç Ali Hoca.
Anaambia yuko salama. Mimi siwezi kumuua Mwalimu Ali.
Hepsi plandı.
Huo ulikuwa ni mpango tu ambao tumepanga.
Şimdi hepsi bitti gitti.
Angalia wote tuko salama wote. Hakuna aliyekufa hapa.
Artık bir öpücüğü
Nahisi ni wakati wa kunipiga kisi sasa. Alimsogelea akamlamba kofi, badala ya busu akapigwa kibao. Alafu akarudi kwa Ali. Akasimama kwa muda kidogo. Alafu akamgeukia pilot wake, akacheka. Kisha ilibidi ya kuwa na namna nyingine zaidi ya kumkumbatia baba watoto Tarajal. Alimwambia nakupenda sana.
Ben de seni seviyorum.
Akamwambia nami pia nakupenda. Basi ilikuwa furaha kwa pande zote mbili, na sisi tunaungana nao, tunatabasamu pamoja nao.
Yapma.
Yapmadım.
Lakini bado alimwambia usijali, kila kitu kiko sawa. Mambo yako mule mule, mambo ni bulbul. Huku nyumbani wana wasiwasi.
Arayacağım.
Waweza tumesubiria muda mrefu, sasa ni muda wa kuwapigia simu polisi.
Nasıl oldu da biz
Tutamtegemea huyu pilot alafu anashindwa kumleta binti yetu hapa.
inandık ha?
Basi anataka kupiga simu polisi, mara nasikia mama.
Anne.
Hawaamini kumwona binti yao amerudi tena.
Baba.
Baba alimkumbatia babake.
Mwanangu, binti yangu jamani, binti yangu mrembo, binti yangu kipenzi. Amekuja na Mwalimu Ali pamoja na pilot. Wanafurahi kweli kweli.
Çok korktum.
Anasema tulikuwa tunaogopa sana. Tulikuwa tunaogopa sana tena sana. Tulijua chochote kibaya kinaweza kutokea. Aliambia niko salama. Mimi niko salama mama. Wala sina tatizo lolote lile.
İyiyim. Gel.
Yalipigwa mabusu kama yote. Aliambia uko sawa kweli? Mimi niko salama.
Gerçekten ha?
Angalia.
İyiyim.
Ambia sawa mama, mimi niko salama.
İyiyim.
Si jambo. Hakuna lolote baya.
Kurtardı.
Pilot ameweza kuniokoa. Mzee alimfuata pilot.
Sen bize
Alimwambia unawezaje kuja katika nyumba hii baada ya yote ambayo yametokea? Toka nje ya nyumba yangu.
Baba.
Baba, nimesema toka nje ya nyumba. Basi pilot hakuwa na namna nyingine zaidi ya kusikiliza. Anataka kuondoka, Ali akamzuia. Hakuna kwenda popote pale. Akamwambia brother Ilhani, inatakiwa tuzungumze kwanza kabla ya kumfukuza mtu.
Konuşalım.
Let's talk. Tuzungumze. Alimwambia sawa, tuzungumze. Walizungumza nini sisi hatujui. Tunarudi upande wa pili.
Sağ ol dayı.
Tunamwona Bwana Uygar akiwa anaingia kwenye gari. Sijui alikuwa wapi hapa. Akiwa yuko na Sap.
Uygar.
Anaambia unafanya nini Uygar? Akamwambia nimeshaniletea simu. Amesema nimeshaleta simu tayari. Amenunua simu mpya saizi. Alitembea kwa mguu kule, hatimaye amefika.
Ali.
Kwa sababu hatuwezi kumua Ali, ni lazima tufanye jambo ambalo ni baya, ambalo litamuumiza zaidi Ali. Basi baada ya kununua ile simu, moja kwa moja mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni Ozlem.
Alo.
Aliambia hello.
Özlem Hanım.
Aliambia Miss Ozlem we.
Ya hoca var ya.
Akamwambia Mwalimu Ali, we ni mtu mzuri sana. Nashukuru sana.
Bey'i de ikna etti.
Umeweza kumshawishi mzee Ilhani na amekubali.
Sevginiz çok güzel.
Alikwambia penzi lako ni la hali ya juu sana.
Umarım hiç bozulmaz.
Naomba lisije kuja kufifia hata siku moja.
Son korku
Liendelee kuwa hivi hivi siku zote miaka yote.
Hoca.
Mwalimu Ali,
Vallahi sarılacağım sana ya.
na pia nitakukumbatia mimi.
Bak benim bu dünyada şimdi
Katika hii dunia unajua nilikuwa na kaka mmoja tu Vedat. Lakini sasa hivi wewe ni kakaangu mkubwa.
bundan sonra abim olarak
Wewe ni kakaangu. Basi alimuhug, alimkumbatia.
Hadi pilot hadi.
Na basi pilot, inatosha bwana, mwache mtu akapumzike.
Evet ya. O diyor ben.
Ni vizuri. Ngoja mimi nikaende nikapumzike na mwanangu saa hizi.
vallahi kusura hani duygu falan kurtul
Basi sawa mwalimu. Tunashukuru Duygu ameweza kuepukana na majanga yote.
yani ya sen kavuşmuşken bizim de
Na furaha sana. Basi wewe nenda kaungane na mwanao.
seni de riske attık, kusura bakma.
Tusije tukawasababishia matatizo zaidi na Aldijan.
Sağ ol.
Basi sawa.
Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah.
Waliagana, lakini Ali alikumbuka kitu. Alimwambia lakini
Aslında sen kendin de söyleyebilirsin.
kama utaweza kuja utamwambia na Duygu pia.
Yarın
Kesho ni happy birthday ya Aldijan.
gelsenize.
Kwa hiyo sio mbaya kama mkiweza kuja kusherehekea. Aldijan atakuwa na furaha sana.
Gelmez miyiz hiç?
Basi sawa, tutakuja mwalimu.
Geliriz.
Hakuna tatizo lolote lile.
Hadi.
Basi uwe na usiku mwema. Usiku mwema nawe pia.
Vallahi.
Ali anarudi nyumbani majira ya usiku.
Baba.
Baba, mwanangu.
Oğlum.
Vipi mwanangu, niambie.
Neredesin Ali?
Ulikuwa wapi Ali?
Neredeydin baba?
Baba, ulikuwa wapi lakini?
Küçük bir işim var.
Anaambia kazi kidogo mwanangu.
Ne yaptın?
Vipi, ulikuwa unafanya nini? Ozlem kauliza lakini hajajibiwa. Mtoto amejibiwa. Basi ikiwa ni asubuhi,
İyi ki geliyorsun benimle Ali Can'a.
amesema ni vizuri tumeweza kuongozana pamoja kwenda kumnunulia Aldijan zawadi.
Sen sağ ol. Alican'ın bu mutlu gününe beni dahil ettin.
Amesema umeniita nimejisikia furaha sana.
Çalışmasan da sen de gelebilirsin.
Utafanya kazi gani jioni?
Ama şimdilik daha bunu...
Sidhani sijui nitakuwa na kazi gani, lakini inshallah naweza nikaja.
O günler inşallah.
Basi sawa.
Ali Can'ın doğum günü yapacağız inşallah.
Tutasherehekea sikukuu ya Aldijan ya kuzaliwa wakati ujao tukiwa pamoja.
Ya daha ne alacağımıza karar verelim.
Basi twende dukani tukanunue vitu kwa ajili ya zawadi ya mtoto.
Alacağımız hediyeyi
Anaambia unaonaje hii?
Tukimnunulia zawadi Alijan.
Bırak.
Nataka kumnunulia silaha.
Pilot.
Ambia ya nini bwana?
Hem uzmanlar çocukları silah yanlış olduğunu söylüyor.
Unamnunuliaje mtu silaha? Unatakaje kuwa na tabia mbaya baadaye?
Onlar.
Sasa tufanyeje?
Benim elime yakışmıyor ama
Basi tumnunulie vifaa vya aje kuwa famasia au? Anaiangalia pete muda wote.
çok yakışıyor.
Lakini hii pete ni nzuri sana. Imekukaa vizuri sana mashallah.
Benim yanıma çok yakışıyorsun.
Na wewe pia unanifaa.
Çocuğa silah alınır mı pilot?
Hebu tumnunulie mtoto kwanza zawadi. Lakini tusinunue silaha bwana. Kwa hiyo tununue nini? Tununue magari.
Mesela.
Mfano gari kama ile hapa. Tunaweza tukamnunulia.
Bu ne ya?
Kwa hiyo tumnunulie kagari aka kadogo aka.
Yakışır mı hiç Ali?
Yaani kwa mambo ambayo anatufanyia mwalimu Ali, alafu mwana tumnunulie kigari kidogo hiki.
Bir sürü kıyak yap. Ufacık bir şey mi alacağım?
Hapana bwana.
Ona güzellik yapmam lazım.
Lazima tununue kitu ambacho kitakuwa ni kizuri.
Bakalım.
Ambacho tutanunua nini sasa?
İstediğimiz oyuncağı burada bulabiliriz.
Nadhani hapa kutakuwa kuna faa zaidi kwa ajili ya zawadi.
Biz bunu almaya karar verdik.
Basi walinunua zawadi mbalimbali.
Aa, merhaba.
Akamwambia, kumbe na nyinyi mpo hapa.
Merhaba.
Habari ya saizi?
Alican'ın doğum günü hediyesi.
Tumekuja kununua zawadi za Alijan.
Aa,
Lakini hamkupaswa kujisumbua jamani. Kwa nini mnafanya hivyo?
Estağfurullah.
Akamwambia, astaghfirullah.
Olur mu?
Unaongea nini mwalimu?
Alacağız tabii hediyenin en kralı ya.
Huyu ni mpwa wetu, ni kajomba chetu, aka lazima tununulie zawadi bwana.
akşam görüşürüz.
Basi sawa, tutakutana jioni.
Sen geliyor musun?
Si utakuja pia?
Yok, ben
Kaambia hapana, nitakuwa nafanya kazi. Basi sawa.
Paketiniz hazır.
Zawadi zenu hizi hapa ziko tayari jamani.
O zaman görüşürüz.
Zilichukuliwa zawadi na waliweza kuondoka.
Görüşürüz hoca.
Kwa hiyo imebakia Ali na Sevda ni zamu yao kununua zawadi za Alijan.
Evet. Alican.
Ninashangaa sijui ni kitu gani ambacho naweza nikanunua ambacho Alijan atakipenda sana. Basi aliweza kuona visoksi fulani hivi vya watoto, watoto wachanga, yani tunaita baby. Unajua kuna tofauti kati ya child na baby. Baby ni mtoto mchanga ambaye yani kachanga hata akakae chini. Kwa hiyo brother ukiitwa baby, ujue maana ni katoto kachanga.
Bunlardan alırız.
Mimi bwana niitwe child. Aliambia usihofu, soksi hizi hapa hizi tutamnunulia dada yake na Alijan pindi tutakapomtafuta mimi na wewe. Wanamtafutaje sijui. Kama wataenda kumnunua, wataenda wapi? Wataenda kumchukua hospitalini, tutajuaga mbele ya safari. Basi katika pita pita aliweza kuona kuna snow globe. Unakumbuka kwa kilivunjika? Basi alivyoiona aliweza kukumbuka jambo fulani hivi. Mawazo yalimpeleka mbali sana.
Tıpkı annenin size aldı.
Alimwambia hii iko sawa na ile ambayo imenunuliwa wewe na kakako.
Bence hediye bu olsun.
Unaonaje tukimnunulia hii? Chukua hii kama zawadi uweze kumpelekea.
Hani pastamı almaya gideceğiz?
Lakini mama, kwa nini tumekuja huku? Sasa tumekuja kununua keki.
Sen birazcık oyna.
Keki kwa ajili ya birthday yako mwanangu. Hebu nenda kacheze kidogo. Alimsogeza mtoto, lengo ilikuwa aweze kuzungumza na Yugal.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Anamwambia asante sana kwa kuja Miss Özlem.
Uygar.
Alimwambia sina muda wa kupoteza, niambie nini ambacho umeniitia.
Hemen söylersen sevinirim.
Nitafurahi sana kama nikiweza kuondoka mapema.
Ortak amacımız için çağırdım sizi buraya.
Nimekuita hapa kwa ajili ya malengo ambayo yanafanana. Unamtaka mume wako arudi, si ndio? Na mimi nataka mke wangu arudi kwangu.
Geri istiyorum. De
Kwa hiyo mimi na wewe tunafikiria jambo moja. Ni vema tukafanikisha malengo yetu kwa pamoja.
edersek.
Alimuuliza vipi? Tunaenda sawa? Upande wa pili yuko Diogo pamoja na Pilot wanakula upepo wa bahari. Anamwambia katika utoto wangu wote sijawahi kusherehekea birthday. Yaani sijui birthday ni nini.
Hoş. Büyüyünce de kutlamadım ya.
Hata pindi nilipokuwa pia sijawahi kusherehekea birthday. Na waona tu wengine wakisherehekea.
Yetim.
Anamwambia vipi hata katika kituo cha kulea watoto yatima hukuwahi kusherehekea? Aliambia kituo cha kulea watoto yatima? Sidhani kwa kweli. Kwa sababu hata kama tulikuwa tunasherehekea, inatosha kusema kwamba sina ninachokikumbuka chochote kile kutokea pale.
Vallahi ya. Maneyle ilgili film koptu. Hiçbir şey.
Sina ninachokikumbuka. Hata kama tulisherehekea mimi sikumbuki chochote.
Sadece bir tane kar küresi.
Ninachokumbuka ni globe tu ambayo ilibakia kwangu. Hiko ndo kitu pekee ambacho nakimiliki hadi sasa hivi. Zawadi pekee ambayo ninaitunza.
Ailemden de kalan tek şey o.
Jambo pekee ambalo limebakia kwenye familia yangu ni hiyo tu. Basi alimwonea huruma, ilibidi aweze kumkumbatia ikiwa lengo ni kumfariji.
Kardeşim de hala kar küresini
Anaambia hivyo nafikiria kaka yangu atakuwa anaendelea kutunza ile snow globe hadi leo hii.
Demiş miydin?
Alimwambia kama aliondoka nayo kama ulivyosema, lazima atakuwa anaitunza tu.
Saklıyordur, merak etme.
Kwa nini asiitunze? Anakumbuka yeye ndo ambaye aliivunja ile snow globe.
Benimki.
Anamwambia natumaini siku moja nitakutana naye.
Annem,
Na nikikutana naye basi nitamuonyesha snow globe.
ben senin kardeşin.
Nitamwambia angalia, hii ni ile zawadi ambayo alikuwa ametunulia mama yetu wakati tupo wadogo. Haya ni mawazo tu ambayo anawaza Sevda. Sisi tulishapita huku, tuliangalia katika episode za nyuma kabisa.
Ali, kardeşini bulacaksın.
Akamwambia Ali, utakapompata kaka yako ama utakapompata ndugu yako, basi ni vizuri ukamwambia maneno yale yale ambayo kama umeniambia.
Senin abinim diyecek. O gün bana anlattığın gibi. Ali, kardeşini bulacaksın.
Alimwambia pindi utakapoweza kumpata ndugu yako, basi muonyeshe ile snow globe na umwambie kwamba mimi ndiye ndugu yako.
Abinim diyecek. Gibi.
Naamini utasema kila kitu kama vile jinsi ambavyo ulikuwa umeniambia.
İnşallah.
Alimwambia insha Allah, insha Allah Sevda, mambo yawe vile vile kama vile ambavyo umesema.
O fotoğraflar da sahte düğün fotoğrafı
Anaambia zile picha za ndoa ambazo ulikuwa umeziona, ile ndoa ilikuwa ni ndoa feki.
değil. Bu evlilik.
Yaani sio ndoa ya kweli ile.
Ben
Hivi unafikiri mimi ningeweza kumuoa mwanamke ambaye tayari ameshaolewa?
Özlem Hanım, birliğimizden pişman olmayacaksınız.
Sikiliza Miss Özlem, inatakiwa tuungane.
İkiniz birlikte hareket
Muungano wetu utakuwa na faida sana, kwa sababu wewe utaweza kuungana na familia yako pamoja na mwanao.
edeceğim.
Mimi mke wangu atarudi kwangu. Kwa hiyo tunafanya muungano huu kwa faida. Naomba ufikirie sana hilo. Basi wakati yeye yuko na Özlem, huku
Ne yapardım ben?
Ne yapardın?
Ali yupo na Sevda. Anamwambia bila wewe nafikiri mimi ningekuwa nafanyeje? Ungefanya nini? Basi alivyoangalia vizuri hivi, alishangaa kumuona Özlem akiwa na Uygar. Aliambia Sevda, hebu subiri kwanza. Özlem. Özlem alianza kuogopa. Aliweka pembeni kwanza.
Sen gel bakayım şöyle.
Hebu njoo kwanza hapa.
Ben sana oğlumdan duracaksın demedim.
Hivi nilikwambiaje wewe? Sikwambia ukae mbali na familia yangu ama? Adija naye akuja kushuhudia. Ali,
Senin bu herifle ne işin var?
na biashara gani ambazo mlikuwa mnazungumza na huyu mtu? Akamwambia vipi una wivu eh? Una vipi kuwa na mke wako? Mbona unatembea na mke wangu muda wote?
Seni gebertirim Uygar.
Akamwambia nitakumaliza Uygar.
Ali, sen.
Akamwambia Ali, hebu subiri kwanza. Umeelewa vibaya.
Almaya gidiyorum.
Sisi tulikuwa tunaenda kununua keki. Kwa hiyo wakati napita hapa ndo nimeweza kukutana naye.
Bu herif sizin karşınıza çıkmayacak.
Amwambia ni mlipanga kukutana hapa. Ni hivyo. Wala usinidanganye chochote kile.
Baba.
Baba. Baba tuondoke.
Gidelim.
Anaambia sawa mwanangu. Twende. Basi alimbeba na kuweza kuondoka. Özlem akiwa anamfuata nyuma. Sevda akiwa amesimama tu.
Söylüyorum, dinle.
Nilishakwambia wewe, lakini unisikilizi.
Ne olursa olsun
Ali tayari yuko na mke wake. Kwa nini unaendelea kumfuatilia fuatilia?
kabul et.
Angalia sasa umeachwa hapa.
Sevda.
Sevda, twende huku. Yaani Uygar amenyang'anywa wote. Yaani inaitwa chako changu, changu changu. Cha kwako nimechukua na cha kwangu nachukua pia. Kwa hiyo naondoka nao wote. Sevda amejisikia faraja kidogo kuweza kuitwa na Ali waondoke wote.
Çok korktum.
Korkacak bir şey yok oğlum.
Anaambia huna chochote cha kuhofia mwanangu, mambo yako bulbul. Basi ikiwa ni majira ya usiku, wanasherehekea happy birthday ya Aldijan. Aliweza kuzima mishumaa yote ile na walimpigia makofi wakimwambia happy birthday.
İyi ki doğdun.
Happy birthday to you baby.
İyi ki doğmuşsun.
Happy birthday mwanangu. Heri ya siku ya kuzaliwa.
İyi ki doğmuşsun.
Heri ya siku ya kuzaliwa mpendo wangu.
Küçük.
Kwa hiyo mimi unipige kisi? Basi aliweza kumkisi pia mamake.
Canım.
Alimwambia heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu. Basi ilikuwa ni muda wa kutoa zawadi ambazo amekuja nazo. Alimletea zawadi, alimwambia happy birthday Aldijan, nimekuletea zawadi hapa.
Alican. Duygu ablan seçti.
Dada Duygu ndiye ambaye amekuchagulia hiyo. Basi ilibidi aweze kuifungua. Lazima wewe nikusaidie kufungua basi. Ilikuwa ni kama vile first aid kit.
Ne kadar güzel.
Jamani ni nzuri sana. Alimwambia nafurahi, nimeipenda.
Çok teşekkür.
Nafurahi kwa kuipenda pia.
Ondan sonra artık bol bol doktor
Alimwambia umenunuliwa hiyo ili uweze kucheza mchezo wa kidokta dokta. Kwa hiyo
Bu da anneanne.
na hii ni zawadi kutoka kwa bibi. Njoo uchukue mjukuu wangu. Alimwambia asante sana. Mara bibi aweze kusogeza vitu vya kula viweze kuliwa pale. Mlango ulikuwa unagongwa pia.
Ben bakarım.
Alisema nitaenda kuangalia ni nani. Kaambia wow, zawadi ni nzuri sana. Basi hakuwa mwingine, alikuwa ni Sevda pia amekuja kwenye happy birthday ya Aldijan.
Ne oldu?
Ambaye nini kimetokea?
İşte.
Umekuja kumuona Ali ama?
Ben de.
Akasema hapana, nimeleta zawadi ndogo kwa ajili ya Aldijan. Aambia unaenda wapi? Alimzuia.
Ne kadar düşüncelisin.
Naona upo karibu karibu sana eh.
Ama öyle mi belli.
Tunakushukuru. Naona upo kila sehemu na wewe upo, nataka uwepo tu. Alichukua zawadi alisema nitampa Aldijan.
İyi akşamlar.
Wewe unaweza ukaenda. Amemzuia asiingie. Sevda ameweza kubaki nje. Lengo ilikuwa naye akasherehekea pamoja na Aldijan, lakini Ozlem amemzuia.
Dinle Alican.
Ana kawivu fulani hivi.
Benim kalbim yara.
Akamwambia Aldijan, naomba unipime, moyo wangu mimi unaumwa.
Burayı.
Kwa hiyo ndio vifaa ambavyo amemnunulia hivyo.
Kimmiş gelen?
Nani ambaye alikuja? Kimse.
Hediyesini getir.
Alimwambia ni Sevda, leta zawadi.
Niye çağırdın?
Sasa mbona hajaingia ndani? Kwa nini umemzuia?
Ailece var dedi.
Anasema hapana, sijamzuia. Amesema na shughuli zingine ambazo hakufanya, amesema ni fly na familia.
Baba, hadi sıra sende.
Baba, ni zamu yako saizi, hujanipa zawadi.
Tamam.
Aba sawa, mimi nakupa zawadi yangu hii hapa. Naye aliweza kumpatia zawadi yake. Ilibidi aweze kuifungua Aldijan aweze kujua nini kilichokuwemo ndani. Sevda baada ya kuona pale amezuiwa asiingie, ilibidi arudi kazini kwake. Ikiwa ni majira ya usiku, ila kuna gari ambayo ilikuwa imepaki pembeni, ni kama vile inamlia rada, ilikuwa inamsubiria yeye aweze kufika hapa. Hatujui lengo lao ni nini, nini ambacho anachohitaji, na hatuwaoni vizuri watu ni wakina nani. Basi aliweza kufungua zawadi, akamwambia kwani baba umenunulia nini?
Açınca
Ambia we fungua, utaona mwenyewe, kuwa mvumilivu tu. Basi ilibidi aanze kufungua ile zawadi. Pilot alimwambia ngoja nikusaidie kufungua hiyo zawadi.
Amma da sarma. Açamadım. Heh.
Ilibidi waanze kufungua kwa pamoja.
Aç bakalım.
Akamwambia sawa, fungua sasa. Vimeweka vitu vingi kweli kweli.
Nerede bu?
Hivi ni nini lakini? Wanashangaa, zawadi yenyewe haionekani, inaonekana makaratasi tu. Ilikuwa ni snow globe.
Sesi.
Akamwambia snowball jamani. Pilot alivyoiona hii alijikuta ameduaa. Ilikuwa inamkumbusha mbali sana. Hata Ali pia alivyoiangalia alikumbuka kipindi cha nyuma, wakati wapo katika kituo cha kulelea watoto yatima, wakati anakaa yeye na mdogo wake Suleimani. Ilikuwa asubuhi fulani hivi amazing. Kajua ka asubuhi kanapiga dirishani. Ali, huyu ni Ali mdogo, aliweza kuamka na kitu cha kwanza aliweza kuchukua snow globe yake ile na aliichezesha hivi, alafu vile vibubbles fulani vinapita pita, basi inakuwa burudani kweli kweli. Anaiangalia. Hili ni tukio ambalo alikuwa anakumbuka Ali. Na pilot naye anavyoiangalia hii snowball anakumbuka naye siku hiyo hiyo ambayo alikuwa anaikumbuka Ali. Alipoamka alimkuta kakake ameshaamka.
Abi.
Aliambia, kaka, unaangalia snow globe yako eh?
Kar küresi.
Aliambia ndio, na alichukua ya kwake akaichezesha, lengo vile vibubbles viweze kupita pita hivi. Huyu ni Suleimani mdogo, pilot kaka jambazi wa siku hizi. Ingawa siku hizi ameokoka.
Baba çok güzelmiş.
Akamwambia baba, asante sana, hii zawadi ni nzuri sana, nimeipenda kwa kweli. Basi vizuri. Alimsogelea akamkumbatia na yeye akawa anambusu mwanae. Furaha ya baba na mwana wakiwa pamoja. Anasema nimefurahi sana kuweza kuikubali hii zawadi. Lakini pilot amebadilika baada ya kuiona ile zawadi. Na Duygu aliweza kugundua hilo. Yaani imemkumbusha mbali sana. Unajua kwenye dunia hii anajiona yeye ni yatima. Mara mlango ulikuwa unagongwa, tena unagongwa kwa fujo sana. Si kawaida. Unashangaa nani tena? Yaani inabonyezwa kengele na mlango unabamizwa. Akasema ngoja mimi nikafungue. Ilibidi na pilot pia aende akashuhudie nini kinachoendelea. Ozlem naye akubaki nyuma. Walienda kufungua mlango, hakuwa mwingine, alikuwa ni Tukche, analia kweli kweli. Anasema Mwalimu Ali, Mwalimu Ali. Tukche nini? Sevda. Sevda kule. Sevda amefanya nini? Niambie. Nini kimetokea kwa Sevda? Anashindwa kuongea. Si tulikuwa ndani, hata si hatujui nini ambacho kimeendelea. Lakini tunamwona Ali na pilot wanakimbia spidi sana. Wamepewa taarifa mbaya kuhusu Sevda. Wakajikuta wanakimbia kufika katika eneo la kazi ambalo anafanya kazi Sevda. Hawaamini kile ambacho anakiona. Watu wamejaa, wamezunguka. Na inaonekana kuna mashambulizi ambayo yalikuwa yamefanyika. Zimepigwa risasi nyingi sana. Ilibidi aweze kuingia ndani aende akashuhudie nini ambacho kimeendelea zaidi. Anapokelewa na vioo ambavyo vimevunjika vunjika, matundu ya risasi ambayo yamepita, maiti za watu zimezagaa ndani, wapo waliopigwa risasi za vichwa, za vifua, na zote unazoziona hizo ni maiti. Yaani watu wamekufa, watu walikuja kwenye starehe ya kula chakula, lakini matokeo yao umauti umewapata wakiwa hapo. Mama wa watu huyu ameshapigwa risasi chini, ameshakufa. Basi walibidi waweze kusogea mbele zaidi, wajaribu kuangalia nini ambacho kimetokea na kutafuta Sevda yuko wapi.
Orhan abi.
Alimkuta yule Orhani, mtu ambaye alimwajili, naye yuko chini amepigwa risasi. Yaani inamaanisha naye atakuwa ameshakufa. Lakini alivyoangalia kwa mbele, aliona kuna mwili wa Sevda ukiwa umepigwa risasi mgongoni. Yaani inamaanisha kwamba Sevda ameshambuliwa. Na kama risasi ya mgongoni inakuwaje mtu kupona? Ali anaogopa. Mapigo ya moyo yanamwenda kasi kama mimi ya kwangu jinsi yanavyoenda. Kwa sababu na mimi naogopa pia. Hiki ambacho kinaenda kutokea hapa sipendi kukishuhudia. Basi akiwa anausogelea ule mwili, huku nafsi yake ikiwa inaogopa sana. Ni mwili wa Sevda, natakiwa tuhakikishe tuje ni yeye, ukiwa umetapakaa damu. Basi alimgeuza. Ile anamgeuza hivi, hakuamini kile ambacho amekiona. Tunashindwa kuamini kwa kile ambacho tumekiona. Aise, chozi linataka kumtoka Ali. Anashindwa kuvumilia kwa hili ambayo analiona saizi. Anajikuta licha ya kwamba anajikaza, lakini machozi yanataka kumtoka.
Basi na mimi nasema sina la ziada, sina kilichonibakisha. Tukutane katika sehemu ya 211 ya Love and Secret ukiwa na mimi The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the King of Voice. Nasema ciao, bye bye until next week.